Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Qala Allahu azza wa jal inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu yangu unayenisikiliza sasa hivi, bado tunaendelea katika kukumbushana na kufaidishana. Leo insha Allah biidhnillah tutakwenda kuzungumzia nyakati za kufanya ibada, nyakati za mu'min kufanya ibada akitarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, malipo makubwa. Ndugu yangu, kuna wakati maalum ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka ambapo mja akifanya ibada yake basi Allah humlipa malipo makubwa sana. Na yoyote Muislamu mwenye akili mwenye kutaka malipo makubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala hulenga ule wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameweka. Na kama tunavyojua kuna miezi mitakatifu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, tusidhulumu ndani yake nafsi zetu, kwa sababu malipo yanayopatikana katika ile miezi ni malipo makubwa. Ukifanya jema basi unapewa adhaafa mudhaafa, na ukifanya maovu pia unalipwa hivyo hivyo. Kwa hivyo miongoni mwa yale masiku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawalipa waja wake adhaafa mudhaafa min al-a'mal, yani malipo ukifanya unalipwa zaidi, ni huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nikikusudia tumefika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anakulipa malipo makubwa unapofanya ibada. Kuna suala ambalo nataka nilizungumzie hapa, suala zima la kutoa. Kana Rasulu sallallahu alayhi wasallam ajwada an-nas wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadhan. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwingi wa kutoa na alikuwa anatoa zaidi akiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukiangalia zama zetu tulizonazo sahihi na waqiia inayoendelea, maisha magumu na hali ngumu wallahi kwa watu wasiojiweza. Ndugu yangu Muislamu uliyepewa uwezo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa unataka Allah Subhanahu wa Ta'ala wallahi akulipe malipo makubwa, toa, wasaidie wale wasiojiweza, hata kama ni chakula. Angalia Mtume alivyosema kwamba yoyote atakayefuturisha Muislamu, basi yule aliyefuturisha atalipwa pamoja na thawabu za yule aliyemfuturisha. Yaani yule aliyefuturisha thawabu zake zitabaki pale pale, lakini huyu aliyefuturisha watu atalipwa pamoja na thawabu zake na thawabu za yule aliyemfuturisha, bila yule aliyefuturishwa kupunguziwa chochote katika malipo yake. Hebu piga hesabu wewe, ikiwa utafuturisha watu 100, watu 50, au ukakusanya familia yako, jamaa fulani, ukawapelekea chakula wakawa ni wenye kufuturu, ni thawabu ngapi utakwenda kuzipata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Utakwenda kukutana na milima ya thawabu, ukidhani kwamba ni thawabu ambazo labda umezitengeneza kwa miaka 100, lakini kumbe ni Ramadhani moja uliyoitenda ukafanya amali yako, Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuridhia, akawa ni mwenye kulipa vile. Kwa hivyo ndugu yangu, wasaidie wasiojiweza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye aende akakulipe malipo yaliyokuwa makubwa sana. Kwa hivyo Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.
You lift me up high, you spread my wings and fly me to the sky.